So sisi imefika kiwango tumesema mtu yote ambaye tutasaidiana na yeye kufukuza huyu jamaa aondokee Kenya, ndio hii Kenya isonge mbele, ndio tumalize ufisadi, ndio tuangalie mambo ya uchumi, lazima tu.
Raila Odinga
Raila Odinga si wako na Ruto?
akiamua kuja.
Sasa sijui vile ataamua, naona wako pamoja. So sisi, lakini sisi kusema ukweli hatuhitaji yeye, tuko sawa. Ile vile Kenya inakaa, watu ya payslip ni 3.5 million. Na kama kuna watu wameumia Kenya ni watu ya polisi, ni watu ya payslip, wakiwemo madaktari, wakiweko walimu, wakiweko polisi. Na sisi tumehakikishia watu ya payslip ya kwamba kazi yetu ya kwanza tukiunda serikali is to restore the dignity of the payslip. Hii maneno ya housing fund, housing levy, hiyo tutamaliza. Na hii manyumba yote imejengwa tupatie county government ikodishe, ichukue pesa irudishie ile watu ambaye walitoa. Hiyo ni kazi ambaye ni ya biashara ya kutafuta pesa. Hakuna mtu anahitaji nyumba kutoka kwa serikali. Kazi ya serikali sio kujenga manyumba. Kazi ya serikali ni kujenga barabara, ni kutia maji, ni kutengeneza masomo, ni mambo ya stima. Na kwa hivyo hao watu ya payslip tuko pamoja. Hao watoto wetu wa Gen Z ambaye mimi nilisimama na hao.
Haya mambo uliyajua lini? Kwa sababu wewe ulikuwa unapigia debe sana mambo ya housing.
Bana, kama ukiona mwaka moja nilikuwa napinga sana. Mwaka mimi tulielewana na rais mwaka moja.
Naam, hiyo mwaka moja.
Nilipojua hii housing ni biashara. Sikuwa najua yake na Wahindi.
Biashara ya nani?
Unasikia? Hii housing fund ni mambo ya kuuza chuma na simiti na mabati. Unasikia? Iko muhindi anaitwa Defki yako hapa Ruiru. Ni partner ya rais. Huyu ndio anauza chuma zote na simiti na mabati ya affordable housing. Mimi nilikuwa napigia debe hii housing. Rais alikuwa ameniambia ati ni kitu ya kusaidia Wakenya, ni ya kutafutia vijana ajira. Kuja kugundua kumbe ni mambo ya biashara. Nikakataa mambo yake. Hii mambo ya SHA alikuwa niambia ati niende nikapigie debe kwa TV, ati nikasema Adani ni mzuri. Nikamwambia siwezi. Ulisikia juzi hapa akilalamika siku mlikuwa pale. Ati uliona huyu Rigathi ameenda TV hata siku moja kutetea programu ya serikali. Mimi siwezi kwenda kutetea wizi. Mimi mwaka ya kwanza nilikuwa natetea kwa sababu nilimwamini. Vile tulichaguliwa, aliniahidi yeye ni Mkristo, ameokoka na anatakia Kenya mema. Lakini nikiwa ndani nikaanza kuona hii maneno yote ni wizi, ni uporaji wa mali, ni uongo, ni mambo ya biashara. Mimi nikakataa kwenda kutetea.
Haya, ulianza kuona haya maneno hayafai baada ya kuitisha 10 billion ukanyimwa?
Hiyo ni uongo ya William Ruto. Wewe Martin. No. Kuna kitu ya William Ruto unaweza amini? Yeye alisema akiingia mwezi 3 akina mama watapata sanitary pads, wamepata. Alisema akiingia kila mtu atapata mtungi ya gas, kuna mtu amepata. Alisema 6 months atajenga Nithi Bridge, amefanya. Alisema ataweka pesa kwa mfuko, ameweka pesa ama kutoa ametoa. Mambo yake yote ni ya uongo. Unajua amepeana sababu tatu ya kunitoa. Na anapeana kulingana na pahali yako. Alienda Western anasema tulitoa hii mtu ni mkabila. Hakuambia Waluhya ati nimeitisha 10 bilioni. Alienda Coast, yeah? Akasema hii mtu ni incompetent, ndio tulimtoa. Unasikia? Amefika hapa amesema.